Mwanzo 6:1 hadi 8 mkato 13 na 14 mkato 17 hadi 18 nukta. Haya. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za binadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na ya kuwa kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagaili. Oh my God, have mercy. Bwana akagaili kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Mstari wa 7. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagaili ya kuwa nimewafanya. Mstari wa 8. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Leo nasema kuna mtu atapata neema machoni pa Bwana. Lakini Kabelege akapata neema machoni pa Bwana. 13. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, na kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani yake nje, ndani na nje kwa lami. 17 na 18. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, nitaharibu kila chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu, kila kilicho duniani kitakufa. Lakini, sema lakini, sema tena lakini. Ngoja nirudie 17. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, nitaharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu, kila kilicho duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu na wewe. Ningekuwa mimi ningeshamshangilia Bwana. Maandiko yana sauti haya. Hauhitaji hata yana sauti. Lakini nitafanya agano langu na mchungaji Kabelege. Lakini nitafanya agano langu na Mkomo. Lakini nitafanya agano langu na wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii. Lakini kila atakayeniitia jina langu ataokolewa. Nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao, wewe na biashara yako, wewe na kazi yako, wewe na nyumba yako. I don't know if you can see there's some praise in this place. Ni kweli kila kitu kitakufa, lakini nitafanya agano na wewe kuwa thabiti. Lakini mambo yameenda kombo kwa kila mtu Tanzania, lakini kuna kila hali mbaya kwenye nchi yetu, lakini nitafanya agano na Pastor Kabelege, hautakufa bali utaishi, utayasimulia matendo ya Bwana. Am I talking to somebody? Sijui kama mnaniruhusu niendelee kuhubiri au niondoke, maana naona mna sura za kazi humu ndani. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina. My God, safina. Unaingia kwenye safina wakati wengine wanaangamia. Japokuwa nyakati za uharibifu, lakini hatutaharibika. Japokuwa tunapitia uharibifu kwenye jamii yetu, lakini sisi hatutaharibika.
Nao utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja na wewe. Pigie Yesu makofi mazuri kwa neno lake. Glory be to God. Am I talking to somebody? Mwambie jirani yako, nitaishi nyakati za uharibifu. Lakini sitaharibika. Mwambie kwa ujasiri, nitaishi nyakati za uharibifu lakini sitaharibika. For the third time, mwambie nitaishi nyakati za uharibifu lakini sitaharibika. Ngoja nikwambie, maneno yako ndo unabii kwenye maisha yako. Sijaja kukutabiria, huo ndo unabii wenyewe. Ukisema inatokea kwako. Nyakati za uharibifu zipo. Biblia inasema, Yesu akasema duniani mnayo dhiki. Hatuishi mbinguni, tuko duniani my dear. Ukitaka kuishi kama uko paradiso, kufa. Duniani tunayo dhiki. Tunayo dhiki, dhiki nyingi. So Biblia inasema, kwa habari hizo ngoja niziache kwanza, nikupe habari fulani. Ujue tuko katika nyakati za uharibifu na nyakati za kuharibika indeed, kiukweli. Unakubaliana na mimi? Wakati ninafanya study, kabla nifanye study, niangalie study mbalimbali kabla ya kuandaa somo. Mchungaji pia ni mwanafunzi, lazima ajifunze. Nikaangalia rekodi ya Tanzania, watu wenye msongo wa mawazo kati ya Watanzania 4.1% wote wana msongo wa mawazo. Sasa jifikie Tanzania tuna watu milioni 60, 4% ya milioni 60 ni ngapi? Wote wana msongo wa mawazo. Kwa hiyo huyu mtu kujiua ni kitu kirahisi sana kwa sababu ya msongo wa mawazo. 4.1% ya population ya Tanzania ni watu wangapi? Wasomi wangeshanitafutia jibu. 4,100,000. Can you imagine? 4,100,000 wote wana stress. Na ndio unakutana na mtu njiani, unashangaa na kukasirikia ghafla tu. Usigombane naye. Yuko katika nyakati za uharibifu na ameharibika. Lakini leo hiyo roho ya kuharibika kulingana na nyakati za uharibifu tunaikataa. Biblia inasema ukizimia nyakati ya taabu nguvu zako ni chache. Kuna kitu unakihitaji ili usiharibike. 3% ya population nzima ya Tanzania. Hizi taarifa nimezitoa WHO, sijaziokota. 3% za Watanzania wote wana uchungu. 3% of Tanzanian wana anxiety, wana uchungu. Mwingine ana uchungu wa kukataliwa, ana uchungu wa hivi. 3% ya Watanzania wote wana uchungu. Unakuta mtu anazeeka kabla ya wakati wake, unamlaumu. Hapana. Kwa sababu moyo uliochangamka ni nini? Ni dawa. Kwa hiyo kuna watu wanaumwa, hawaumwi ugonjwa wote, wanaumwa ugonjwa unaitwa uchungu. Lakini leo Bwana kanituma. Kaniambia lakini anaweka agano na wewe lililo thabiti. Leo anakuingiza kwenye safina eti. 10% hadi 21% ya vijana wa Tanzania wana experience mental health, nini? Matatizo ya afya ya akili. Na wametaja sababu. Sababu ya moja ni identity crisis. Identity crisis hiyo ni nini? Mgogoro wa utambulisho. Yaani unajifikiria mimi ni mwanaume, nimeshakuwa hivi, ndo ninaingia kwenye ubaba, ndo ninaanza hivi. Mtu ajitambui. Mwingine alivyofikisha tu, alivyovunja ungo tu pale, ghafla akapewa mimba. Hajui maana ya kulea, hajui maana ya ndoa, amevurugwa, mwanaume kamwacha. Kwa hiyo maisha, kijana mwingine anaanza kuambia na babake, umeshakuwa wewe, ondoka nyumbani. Anajifikia kwamba sioni hata pa kwenda, anavurugwa, anaenda mtaani. Kwa hiyo asilimia hapa tumeona 10% hadi 21% ya vijana na Watanzania na watu waliovunja ungo na kubale, wote wana matatizo ya afya ya akili. Sema nitaishi nyakati za uharibifu lakini sitaharibika. Umeelewa hiyo? Unajua kuna wazazi wakishakuona wewe una manyonyo, wanadhani tayari wakati wako wa kuolewa umefika.
Na studies zinasema katika jamii za Usukumani na maeneo ya huko wanaozesha mabinti wadogo. Mbinti anataka kusoma, kwa hiyo kwa sababu analazimishwa inabidi yeye anapata tatizo la afya ya akili. Yuko kwenye ndoa, naongea uongo kwa mfano. Nilipigiwa simu na mwalimu mmoja wa shule ya msingi Ng'ong'ona, akaniambia, "Pastor, kuna binti mmoja naomba umsaidie. Huyu binti yuko darasa la 4 sio la 5. Huyu binti wazazi wake wanataka haolewe. Darasa la 4 ndo chuchu inatoka kidogo. Wazazi sasa uolewe by fire by force, na usipoolewa tutakutia ukichaa." Na sijui hata kama wazazi wake wako hapa wanajua. Sasa mtoto aliona kwamba mwalimu ni rafiki, akaenda kumwambia. Leo baada ya hapa labda ndo nitawaita wazazi niwaambie kama hawajui hiyo siri. Nimeambiwa na mwalimu. Niambia, "Pastor, huyo ni mshirika yuko hapo kanisani. Binti mdogo. Wazazi wake wanataka kumuoza." Na ndio huyo binti anapitia vita rohoni, anaota ndoto za ajabu sana. Maana kule wanamtafuta by any means arudi wamuozeshe. Sasa huyo mtu atakuwa darasani ataelewa mwalimu akifundisha? Afya ya akili haiko sawa sawa. Hiyo ni 10% hadi 21. Can you imagine? Hiyo ni zaidi ya watu milioni 6 hadi milioni kama ngapi sijui ya watu wote Tanzania. 5% hadi 8 ya vifo vinavyotokea Tanzania, 5% hadi 8 hadi 10, wote hao wamejiua. Ni vifo vya kujiua. 5% hadi 8 wamejiua kwa kunywa sumu, kwa kujichoma visu, kwa kujitundika, kwa kufanya tukio lote la kufanya suicide. 5% hadi 8%. Unaona hiyo rate? 10% walikufa kwa sababu walishindwa kujizuia, sio alijiua, yani labda alifenti tu, yani kwa sababu ya maishu mengi yanayomkabili akatembea njiani akadondoka, watu mkasema amedondoka tu, kumbe kuna mgogoro wa nafsi anapigana nao. Dada yangu mmoja hapa akaniambia siku moja alikuwa anaongea na mume wake, mume wake anamsumbua sana. Alivyoongea mwanaume anagubu, kaongea akaongea, afu akashangaa binti huyo amefenti. Na akaambia, "Pastor, nimedondoka, nimezimia zaidi ya mara mbili mara tatu kwa huyo mwanaume." Dunia hii ni ya uharibifu my dear. Lakini sisi hatutaharibika. Tunakataa leo kuharibika. Tunakataa leo kufa vibaya. Siku moja Daudi akaenda akamkuta Jonathan ameuliwa. Akasema, kwa nini kufa kifo cha kipumbavu shujaa? Hujua kuna vifo vingine vya kipumbavu, lakini hatuvisemi vya kipumbavu, mtu amelemewa. Lakini leo nitakuonyesha namna gani ya kutoka kulemewa. Kwa sababu yeye uko mbinguni. Mwangalie jirani yako huyo. Kapendeza hivyo lakini ana msongo wa mawazo. So the Bible say Mungu alikuwa ameziumba mbingu na nchi. Tena nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Na roho ya Bwana ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji, na Mungu alivyoumba kila kitu vikatokea vya kutokea. Mstari wa 26 Biblia inasema, na akasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo kinazungumzia mianzo ya viumbe wanaoitwa wanadamu. Kulikuwa na viumbe wengine, lakini viumbe wanaoitwa wanadamu hawakuweko katika uso wa nchi. Kwa hiyo Mungu akasema tumeumba kila kitu, lakini tunatakiwa tufanye namna gani ya kumuumba mtu wa sura na mfano wetu. Can you imagine? Wewe ni wa thamani kuliko ng'ombe? Kwa ajili gani kama Mungu wako aliyekuumba kwa sura na mfano wake? Kwa ajili gani unavurugwa kiasi kwamba unashindwa kumaintain your status? Wakati Mungu wako aliyekuumba na sura na mfano wako alifanya kikao mbinguni, akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, wakatawale, wakamiliki, wakatiishe. Why are you confused? Why are you confused? You are not a dog. Wewe sio mbwa. Wewe sio pusi. Wewe sio chatu. Wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kuna namna you should act like God. You should talk like God. Biblia inasema nchi ilikuwa ni ukiwa tena utupu, lakini roho ya Bwana ilitulia. Kuna wakati wa kuchanganyikiwa, tuliza moyo wako. Rahisisha mahitaji yako. Chunga tamaa mbaya.
Hey, mpe high five kwa mara ya kwanza jirani yako. Mwambie nitaishi nyakati za uharibifu lakini sitaharibika. Oh. Am I talking to somebody? Kwa hiyo hakuna mwanaume wala mwanamke wa kukurusha akili wewe. Hakuna boyfriend wala girlfriend, kwa sababu umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu hakusema wanaume wakatawale, amesema nilimuumba mtu kwa sura na mfano wangu, akamiliki, akatawale, akatisha, full stop. Don't be confused because of situations in your lives. Situation comes and go, but you are permanent. Wewe ni kiumbe cha milele. Usiruhusu jambo lolote lisio na umilele likakuondolea amani. Oh! Leo ninasikia moto hapa umeshawaka. Kuna mtu mmoja Bwana anamsaidia asubuhi ya leo. Am I talking to somebody? Kwa hiyo wanadamu wakaanza kutokea katika uso wa nchi. Mnajua habari, Mungu akamfanya Adam na baadaye akamtoa Eva katika ubavu wake. Baadaye wao watu wakazaliana. Viumbe wa kwanza kuzaliwa katika mwili alikuwepo ni mtu anaitwa Kaini na wa pili anaitwa Abeli. Hawa watu baadaye wakakua, ikafika muda wa kutoa sadaka, wakatoa sadaka na sadaka ya Kaini ikakataliwa na sadaka ya Abeli ikakubaliwa. Mwanadamu akaanza uharibifu, akachukizwa na mambo. Yaani kuna mtu ni mharibifu tu kwa sababu ameona wewe umenunua kajumba, ameona wewe umenunua kiwanja. Roho ya chuki na uharibifu inaingia. Ngoja nikwambie, uharibifu hauko kwenye hewa, uharibifu uko kwenye mioyo ya watu. Biblia inasema sadaka ya Kaini ikakataliwa, na Mungu akamuonya Kaini, dhambi iko malangoni, lakini ya kupasa uishinde. Akamuua ndugu yake, na akaja mara nyingine akamwambia Kaini, Kaini, ndugu yako yuko wapi? Akasema, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Maandiko yanaendelea, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne, sura ya tano. Wanadamu wakaendelea kuwepo katika uso wa nchi. Sura ya sita ndio tunaona hapo sasa maandiko ya kwamba watu wakaanza kuongezeka katika uso wa nchi. Mara nyingi vitu vinavyoanza kuongezeka, uharibifu huwa unachomoza. Muda mwingine ni pesa inapoongezeka, muda mwingine ni maarifa yanapoongezeka. Biblia inasema maarifa yalipoongezeka, wale watu wakayakataa maarifa ya Mungu, wakaanza kuyafanya yasiyokuwa mapenzi ya Mungu. Mwanaume akamtamani mwanaume na mwanamke akamtamani mwanamke, na hivyo naelewa katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza. Kwa hiyo watu walipoanza kuongezeka usoni pa nchi, uharibifu ukaanza. Watu wanapostawi, kuna mtu mwingine akistawi anamwacha Mungu. Anaweza akawa muombaji kwa sababu hajaolewa. Akiolewa umuoni kwenye maombi ya Morning Glory. Biblia inasema hao watu wakaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri. Unajua kuna mtu sasa hivi una pesa, ndio maana kila kitu unakiona kibaya. Ukipata unaanza kuona watu wazuri. Kumbe kuna wanawake wa Kiarabu. Kumbe kuna sombe sombe sijawahi kuwagusa. Na sasa nimwachie nani duniani haya mambo? Mbinguni hakuna kitu kama hicho, hakuna kuoa wala kuolewa. Ngoja nimalize kila kitu duniani. Haujawahi kuonana na mtu alivyokuwa maskini, hana kitu, alikuwepo ni mnyenyekevu. Alivyopata chochote akageuka kuwa chochote. Akalala na mwanamke yeyote, akalala na mwanaume yeyote. Ukiwa maskini shida, Mungu akikubariki tatizo. Oh God, have mercy. Have mercy, have mercy. Oh. Watu walipozidi wakaanza kuona. Muda wote walikuwa na upofu, lakini mambo yalipozidi, yalipostawi, ndio macho yao yalifunguka. Pesa inaweza kufungua macho. Pesa utajua ya kuwa kuna shishifudi. Pesa ukiwa nayo. Sasa hivi uko huku hata ile bango lenyewe ulisomi. Ulisomage? Fedha imeharibu ndoa za wengi. Fedha imeharibu hatima za wengi. Mwambie jirani yako, nitaishi nyakati za uharibifu bila kuharibika. Hao watu pesa ilipoongezeka wakaona kuwa kuna binti za binadamu.
Unajua hicho kipindi life span ilikuwa ni miaka 600, 700, yani muda wa kuishi wa mwanadamu. Lakini Biblia inasema kwa sababu ya huo uharibifu na wanadamu walivyokuwa wamenajisi mioyo yao, wakapunguziwa miaka hadi kufika miaka 120. Kwa hiyo leo hii sisi tunaishi hiyo miaka, tena ukiishi miaka 120 wewe utaonekana kituko. Wewe ni maajabu ya dunia. Biblia inasema wana wa Mungu wakaanza kulala na binti za wanadamu na kuanza kuoana. Kuoana. Hapo ndipo ilipoinuka jamii inayoitwa Wanefili. Wanefili ni malaika walioasi. Wale malaika walioasi walikuwa na miili. Kwa hiyo walikuwa na maumbo makubwa. Unajua malaika sio wabaya, eh? Walikuwa wazuri. Kwa hiyo binti za watu wakawatamani wale. Mabinti wa kanisani wakasema, jamani, mbona huko mtaani ndo kuna watu wananyanyua gym, wana miili iliyopandika kama wakina John Cena. Huko kanisani wakina Pasco wapo tu hawaeleweki, vimili vyembamba vyembamba hivi hata vina faida. Kila siku wanafunga maombi maombi, kweli hawa wana chochote hawa? Wakawepo wanafili hicho kipindi. Wewe unadhani hata wale majini unasikiaga mtu amelala na jini au amemwona jini. Na ndio maana hata majini mahaba ambayo watu wanaona ndotoni. Hivi unamwonaga jini mahaba anakuja na mapengo? Kila mtu anasema kwamba yani yule mwanamke anayekuja ndotoni ni mzuri. Yule mwanaume mzuri. Ja, kuna binti mmoja akanipigia simu kasema, pastor, yani kwa kweli yani kuna mwanaume ananijiaga ndotoni mzuri sana. Lakini mume wangu mimi nikimuona namuona kituko. Yani sifurahi, lakini huko ndotoni yani huyo mwanaume mzuri, yani kama Mwarabu Mwarabu. Wanefili. Unajua wanefili zamani walikuwa ni visibility. Sasa hivi wanefili wapo, lakini wako wanakuja rohoni. Kuna watu wanazaa watoto na wanefili katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna mtu unazaa na mtu anaonaga sasa mimi ni mjamzito, ninanyonyesha kabisa, umejifungua kabisa, na unaona baada ya wiki mbili huyo mtoto una ndotoni. Ujuage umezaa na mnefili. Kuna kingdom, kwa sababu shetani ili aweze kuoperate kwa nguvu anahitaji species ya mwanadamu. Kwa sababu sisi ndio tuliopewa kumiliki na kutawala juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo yeye hawezi, mapepo na majini hayana nguvu isipokuwa yamechukua species zetu sisi. Wamechanganya. Na ndio maana mtu unakuta hivyo. Kwa hiyo wako wanaotokeza kimwili kabisa, anakuja anakupa pesa, kijana na gari, lakini ni jini. Bwana akagairi ya kuwa amemfanya mwanadamu duniani. Wakati wote wana wa Mungu wanavyoanza kuchangamana na wana wa duniani, Mungu huwa hasira yake inapanda. Na ndio Biblia inasema usifungiwe nira pamoja na wasioamini. My God, my God. What I want to tell you, kuna uharibifu katika workplace, maeneo ya kazi kuna uharibifu. Kuna uharibifu katika ndoa, katika kizazi chetu tulicho nacho. Mtu anaweza akasema hadi kifo tutenganishe, lakini mtatengana mkiwa ndani ya ndoa, mmoja analala chumba hiki na mwingine chumba kile. Kuna uharibifu. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, lakini mwanaume ana wanawake wanne pembeni na mwanamke naye anasema ya kwamba siwezi kuishi bila kidumu, naye na kidumu. Kuna uharibifu eneo la ndoa. Kuna wanaotamani kuingia kwenye ndoa, lakini wengine wanatamani kutoka kwenye ndoa. Wengine wanasema ndoa ni paradiso, lakini wengine wanasema ndoa ni jehanamu, wanatamani kutoka kwenye ndoa. Wengine wanasema ni siku gani nitaolewa, ile siku ya harusi. Wanadhani ya kwamba ndoa ni harusi. Ndoa sio harusi, wala ndoa sio shela, wala ndoa sio pete. Ndoa ni maisha. Ukishaingia unaanza kuona uhalisia kwenye ndoa. Kuna uharibifu kwenye ndoa. Kuna watu wanasema ya kwamba ninatamani nipate mlokole, si kwa sababu anakupenda, lakini kwa sababu ni mnefili, anataka kukuhamisha katika imani na kuivunja imani yako. Kuna uharibifu eneo la ndoa. Kuna watu wanasema ya kwamba haitoshi kuwa na mwanaume, ni bora mimi mwanamke nimtafute mwanamke mwenzangu, nitasatisfy moyo wangu. Kuna uharibifu eneo la ndoa. Kuna vijana, kuna mabinti wanatamani kuolewa, lakini wanaume ambao wanatakiwa kuolewa na wenyewe pia wameolewa. Kuna uharibifu eneo la ndoa. Kuna uharibifu eneo la ndoa. Vijana wamekaa makanisani, lakini hao vijana huku wanaimba, lakini huku wana mabinti watatu wanalala nao. Kuna uharibifu eneo la ndoa. Pornography ziko kila eneo, uchafu uko kila eneo. Ukiingia Facebook unakutana na mambo ya ndoa, ukiingia Instagram unakutana na mambo ya ndoa, ukiingia kwenye YouTube mambo usiyotakiwa kuyaona ambao yalikuwa ni uharibifu unakutana nayo wasiwasi. Kuna uharibifu eneo la ndoa. Watoto wa miaka 4 wanabakana, watoto wa miaka 6 wanabakana, watoto wa miaka 10 wanafilana. Kuna uharibifu eneo la ndoa. Utamwona huyu ni kijana gentleman, lakini amegeuzwa malinda. Kuna uharibifu eneo la ndoa. Am I talking to somebody? Kuna uharibifu eneo la entertainment, burudani na michezo.
One day nilikuwa nikiangalia mpira wa ligi kuu ya Bundesliga huko. Wakati nikaangalia ile mpira, nikaona kuna watu wa kile chama cha kutetea ushoga wakiwa na bendera zao wanapepea. Na kuna kapteni wa timu moja akasema sitavaa hiyo beji ya ukapteni yenye bendera za ushoga. Wakawaambia kama utavaa tunakutoa ukapteni. Kuna uharibifu, nataka nikwambie eneo la michezo. Kuna wewe unaweza kusema huu ni mchezo, lakini ni kitu wanachokitumika ili kuwavamia watu. Wa mama na wa baba, mnawapa watoto wenu katuni muangalie, na hizo katuni hujui ndani yake kuna uharibifu. Ni kweli ni kitu kinachowafurahisha watoto wakati unapika, wakati unaendelea na mambo yako hawakusumbui, lakini kuna kitu cha kigeni wanajifunza. Kuna uharibifu eneo la entertainment na eneo la burudani. Wazazi wako wapi? Vijana wako wapi ambao wanasema sisi tutaingia kwenye safina, watoto wetu tutaingiza kwenye safina, vizazi vyetu tutaingia kwenye safina? Who are they? Am I talking to somebody? Kuna uharibifu eneo la siasa na serikali. Wako waliokuwa kwenye viti, waliopewa na wananchi viti, lakini wamegeuza viti vyao. Kuna uharibifu. Wako ambao wanatawala kwa sababu ya damu za watu, kuna uharibifu. Wako waliojiunga na vyama vya siri ili waibe nyota za watu watawale, kuna uharibifu. Wako ambao wanaenda kwa waganga kienyeji, wanatoa kafara za wanadamu, kafara za wanyama ili wafunge akili watu wote ili aendelee kuchaguliwa, kuna uharibifu. Kwenye serikali kuna uharibifu, kwenye siasa kuna uharibifu. Ili uingie uwe mwanasiasa unabidi utoe rushwa, kuna uharibifu. Rushwa ni adui wa haki, lakini haki huinua taifa, lakini rushwa ni adui wa taifa. Lakini kuna uharibifu na watu wamenyamaza. Kuna uharibifu kwenye serikali, kuna uharibifu kwenye siasa. Watu wanadhani kumchafua mwanasiasa mmoja kutampa yeye kiki, wanadhani ya kwamba kumshusha mwingine kutamfanya yeye awe juu, lakini anajua ya kwamba Mungu amesema kula ukomesha mashindano, lakini sasa hivi hakuna kula, hakuna kupiga kula, nenda kapige kula kama shahidi. Mwambie jirani yako tunaishi nyakati za uharibifu, lakini hatutaharibika. Hatutaharibika. Huko kwenye serikali mtu anaambia bwana kuna dili la milioni 50, kuna pasenti, tukitoa tenda hii kwa mtu fulani na sisi tutapata pasenti yetu. Kuna watu wako kwenye serikali na ni walokole wanakuja kanisani, lakini wanaishi kwa pasenti, wanakula rushwa. Kuna uharibifu eneo la serikali, kuna uharibifu eneo la siasa, kuna uharibifu mahali pa kazi. Ni nani asimame akemee? Mimi nimejitoa kafara, ninasema kuna uharibifu, ninasema kuna uharibifu, ninasema kuna uharibifu, lakini sisi hatutaharibika katika jina la Yesu. Am I talking to somebody? Kuna uharibifu kwenye injili. Kuna uharibifu kwenye injili. Ni zamani watu waliwaambia ni siku 7 za wokovu, siku 7 za mkono wa Bwana. Watu walikuwa wanasikia hiyo injili na mioyo yao inawaka moto na wanatubu. Sasa hivi ukisikia mtu ameokoka ajiongeze, maana si kila anayeokoka anaokoka. Am I talking to you? Ninaongea na mtu mmoja. Mambo yameharibika. Kila eneo kuna uharibifu. Unakimbilia kanisani unakutana na uharibifu. Unasema niende kwenye kwaya nitapata amani, wanakuvuruga na kwenye kwaya. Unasema sasa ngoja nigeuke kuwa mwinjilisti, wanakupiga na uinjilisti wako. Injili imegeuka kuwa biashara. Ya kwamba mtu mmoja, mchungaji mmoja akaniambia, "Pastor, umenyooka sana, punguza kunyoka. Kaa mjini maeneo fulani hivi ungeshakuwa na pesa. Lakini pastor, tatizo umenyoka sana." Nataka nimtangazie kwamba nitanyoka hata ukamilifu wa dahari. I'm not for money, I'm not for fame, I'm for the gospel. And the gospel is good news of the Lord Jesus. It's good news of salvation. Ni habari za wokovu wa mtu mmoja. Ni habari za kutolewa gizani kuingizwa nuruni. Giza na nuru havichangamani. Sita neutralize. Sita neutralize. Mwenye kunisikia atanisikia. Kondoo wangu wanaisikia sauti yangu na kunifuata. Wasio wa kwangu waende. Ubarikiwe mpenzi wangu. Am I talking to somebody here? Hey! Mpe high five jirani yako. Mwambie sitaharibika, sitaharibika. Kuna uharibifu.
Uharibifu kwenye injili. Watu wamegeuza injili eneo la makanisa kuwa ni kijiwe. Mtu anaandaa semina ya kupiga pesa, anamwambia mwenzie njoo tujipigie hapa. Anamwambia mwenzie njoo bwana, njoo naona watu wamenona nona sasa hivi boom limeshatema, njoo tupige pesa hapa ujasi. Nataka nikwambie huyo sio Pastor Kabelege, wala kanisa langu sio kijiwe cha wanyang'anyi. Hakuna mtu atakayekuja kwenye hii madhabahu kuhubiri injili ya kigeni nikamwache. Malaika wa kanisa la Ng'ong'ona andika. Hey! Ah! Am I talking to somebody? Nasikia raha kuzinena habari za Mwokozi. Kuna uharibifu kwenye injili, my dear. Watu wanamkiri Bwana kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko kwenye maeneo mengine. Kuna uharibifu kwenye uimbaji wa injili. Zamani watu walikuwa tukiwaona tu tunatetemeka, enzi hizo za kina Fanuel Sedekia. Mtu akiimba unasikia kutubu mwenyewe, lakini sasa hivi mtu akiimba unasikia kuzini naye. Kuna uharibifu eneo la injili. Ni waimbaji lakini wanaenda disco pia. Ni waimbaji lakini wanaenda fiesta. Ni waimbaji lakini wanafanya mambo ya ajabu. Haya mambo sio ya kuyanyamazia. Nasema kuna uharibifu umeingia katika malango ya nyumba ya Bwana, lakini hatutaruhusu katika jina la Yesu. Ninasimama katika zamu yangu, ninasema na maaskofu ambao Mungu amewapa majina Tanzania, warudi kwenye msingi wa neno la Bwana. Am I talking to somebody? Watu wanafanya uharibifu ndani ya makanisa. Chukizo la uharibifu liko makanisani. Watu wanahubiri lakini wanakula kondoo. Ni manabii lakini wanakula kondoo. Ni manabii lakini wanalala na wake za watu. Nani atasema? Ile hofu ya Mungu iliyokuwa kwenye kanisa, ukisikia zamani mlokole, unasema hata njia hii akipita mimi napita kule. Maana nikiona tu uso wake kabla hajaniambia chochote ninaona ananihubiria. Lakini leo hii mlokole ni kama mpagani, unaishi kama mpagani, unaongea kama mpagani, unavaa kama mpagani, unatenda kama mpagani, unahubiri kama mpagani. Kinywa chako na kinywa cha mzinzi mmoja kinafanana. Kinywa chako na kinywa cha shabiki wa mpira kinafanana. Hakuna tofauti. Lakini nasema Mungu amekuja kutofautisha. Bwana amekuja kubagua kondoo na mbuzi. Kuna uharibifu kwenye injili. Kuna uharibifu. Kuna uharibifu. Kuna uharibifu. Kuna watu wanakuwa askofu kwa sababu ya kuloga. Anaenda kwa mganga kienyeji ili awe askofu wa jimbo, ili awe askofu wa dayosisi, ili awe askofu wa taifa. Kipindi cha uchaguzi wa maaskofu mnasikia vita vinavyopigana. Wachungaji wanaangalia watu wenye pesa na kuwaheshimu. Maskini wanakaa nyuma, matajiri wanakaa viti vya mbele. Nataka nikwambie sio kwa kanisa langu ninalolichunga mimi. I tell you my dear, everybody is equal. Hata katiba ya Tanzania inasema kila mtu yuko sawa sawa chini ya sheria. Mwanadamu wote ni sawa na utu wao ni sawa. Yamkini utakaa mbele na kwenye viti hivyo tulivyokuwekea kwa sababu tumekupa nafasi. Lakini sio kwa sababu ya pesa yako, si kwa sababu ya cheo chako, sio kwa sababu ya mali zako, sio kwa sababu wewe si ni mwanasiasa. Si, wewe kuwa tu mshirika. Yesu hakuja kutafuta watu maarufu, alikuja kutafuta kilichopotea. Am I talking to somebody? Kuna uharibifu kwenye eneo la ndoa na tendo la ndoa. Ungependa kusikia? Wanaume wanaenda kujiongeza. Hawaliziki na mbili, hawaliziki na, wanataka kukomoa. Kwa hiyo wanaenda kwa Mkongo, kwa Mjapani, kwa Mchina. Ndio watu wana kansa za vizazi. Ndio watu vizazi vimesogezwa kwa sababu ya uharibifu uliopitiliza. Kwa sababu watu wanajifunza mambo ya kigeni. Mambo ya kigeni unaingia. Wenzio wanaenda wanarekodi huko vitu vya ajabu. Wanaenda lisali moja, lisali moja na nusu. Wewe unadhani ya kwamba wanatumia nguvu za kawaida. Kumbe sio za kawaida. Kwa hiyo nasema, mbona mimi siendi vile? Mimi naishia dakika 15, 20, ngoja na mimi nitafute alternative. Ukisikia pale kuna mganga maalum amekuja na dawa ya mapenzi. Oh God have mercy. Hakuna privacy, hakuna usiri tena. Tendo la ndoa limekuwa la bei rahisi. Zamani umpate binti hata tu kwa urafiki wa kutaka kumuoa hata kuzungusha miaka 6. Lakini leo hii ukimshika bega anasema kwani unataka twende guest ipi? Una shilingi ngapi mfukoni hapo? Ngono imerahisishwa. Zinaa imekuwa ya bei rahisi.
Kwa hiyo watu waoni tena thamani ya kuoa. Sasa kama kuna nyama kwenye bucha, una haja gani ya kufuga ng'ombe? Uharibifu umejaa. Watu wanakaa uchi. Sasa hao wanaume mnawamaliza wenyewe nguvu za kiume. Sababu kuna vitu wanaviona kabla hawajaingia. Mwangalie jirani yako, mwambie nawe umeharibika. Mwambie leo ni siku ya matengenezo. Hey, hey. Mwambie jirani yangu leo ni siku ya matengenezo. Tunaanza hapa kupiga kelele kila siku. Mapepo mengine kila siku unayochochea mwenyewe. Yanatolewa unarudi kule kule. Hey. Am I talking to you? Hebu turudishe ule wokovu wa kwanza eti. Hebu turudishe ule ulokole wa kwanza. Sio leo unatembea inaonekana ulichokivaa ndani na unasema Yesu ni Bwana. Na ndio maana unapigiwa miruzi tu na wapagani ovyo ovyo. Eleweka kama umeokoka. Nataka nikwambie gharika inakuja. Nyakati za mpinga Kristo ziko njiani. Dunia inayumbayumba kama machela, kama mlevi. Ni wakati wa kurekebisha njia zetu. Mstari wa 13 na 14. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu. Mwisho wa kila mwenye nini? Umekuja. Kwa sababu wameijaza dunia na dhuluma. Dhuluma imejaa. Watu wanauliwa. Unasikia watu hawa wana act. Kama wana act na watu wanauliwa, basi nyinyi mliopewa majukumu ya kulinda hao raia mjiuzuru. Maana mmeshindwa kulinda hao raia. Kiasi kwamba kuna watekaji wanaweza kuteka na kuua ovyo ovyo tu kwa raha zao. Uharibifu unakuja katika nchi yetu. Uharibifu unakuja katika dunia. Ubaya na uovu uliopitiliza, Mungu hatakuwa na simile nao, ataiangamiza dunia. Ni kweli umesikia habari hizi kwa muda mrefu, lakini yamkini siku yako ya uharibifu sio ile siku Yesu anaorudi, ni ile siku ambayo utakutana na Mungu uso kwa uso ukiwa barabarani. Ni ile siku ambayo Mungu atakutokea kule ukiwa ICU, chumba cha peke yako, unapumulia mipira, alafu huna uwezo wa kusema Yesu ni Bwana tena, huna uwezo wa kutubu na kulipenti. Mungu wangu ameshaniambia atajishughulisha na mambo yangu. Yamkini injili iliyohubiri leo kuna mtu anasema, Pastor, leo ungehubiri habari ya utoaji, kwa sababu leo kuna harambee baadaye. Ninahubiri Bwana atakalonipa. Sitafuti neno la Bwana kutokana na majira, natafuta neno la Bwana kutoka kwenye kinywa cha Bwana. Nanielewa eh? Kwa hiyo kama umekuja na hela yako nataka kunipa, nipe. Watu zamani walikuwa wanamtolea Mungu kwa sababu wanampenda, sio walikuwa wanamtolea Mungu kwa sababu wanahitaji kurudishiwa na Mungu. Hata utoaji umebadilika sasa hivi. Watu wanatoa kwa sababu labda nikitoa hivi nitapata. By the way, Mungu ameshakubariki. Unaona hata aibu kujitambulisha. Wakati zamani watu walikuwa wanatambulishana, ukionana na mtu, yani utambulisho nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hata ukienda Kenya, Bwana Yesu asifiwe, amina. Hata leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ndio salamu zao. Lakini leo hii hata ukutana na mpendwa akwambia Bwana Yesu asifiwe, unatafuta kichochoro. Ni kama vile hapa nilipokuwepo hapa watu wakisikia nasema amina wataniuliza, na wewe umo? Umeokoka lini? Hebu tuambie tarehe. Kwa sababu wanakujua. Hey! Leo Bwana amelituma neno kwenye maisha yako, wewe na wewe na wewe na wewe na wewe na wewe. Ah, Biblia inasema Bwana akagaili. Akagaili. Ujue neno kugaili means Mungu akatubu. Yaani Mungu akatubu kwa kazi yake mwenyewe. Kwa ninatubu nilimfanya mwanadamu. Neno kugaili, Biblia ya Kiingereza inasema and God repents. Repent. Mungu akatubu mwenyewe. Yaani usimfanye Mungu atubu kwa ajili ya mwenendo wako. Wewe ndo unatakiwa utubu. Yaani na Mungu ametubu mahali pachache kwenye Biblia. Ametubu hapo. Lakini pia alitubu.
Wakati amemteua mtu mmoja anaitwa Sauli kuwa mfalme. Baada ya Sauli kuzipindisha njia za Bwana, Bwana akamwambia Samueli, Samueli, ninagaili ya kuwa nilimfanya Sauli kuwa mfalme, ninagaili, ninatubu. Mungu kumbe anaweza akakupa mali alafu akatubu. Mungu anaweza akakupa kazi eneo kwanza kulipwa 1,900,000, alafu baadaye Mungu akatubu. Mungu anaweza akakupa promotion fulani, alafu alivyoona baada ya kupata ile promotion umegeuka, Mungu akatubu akasema ninatamani nisingempa. Anagaili. Mungu pia aligaili na kutubu. Siku moja wakati ameleta tauni katika Israeli baada ya Daudi kuwahesabu watu, na baada ya hapo, baada ya Daudi kutubu, Mungu naye akatubu. Akasema kwa sababu toba yako nimeipokea na mimi ninatubu, maana nimeagiza uangamizwe ufalme wako, lakini ninatubu, sitaangamiza. Siku moja Mungu akamwambia Musa, nitaifutilia mbali jamii nzima ya Israeli, alafu nitaweka ufalme kwako. Lakini Biblia inasema Mungu akagaili. Baada ya Musa kumwambia Mungu, itajulikanaje? Je, uliwatoa kule ili uje kuangamiza hapa jangwani? Akamwambia, kumbuka uliweka agano na rafiki yako Ibrahimu. Mungu akatubu. Lakini Mungu pia aligaili na kutubu baada ya watu wa Ninawi kuomba toba na kurejea baada ya injili ya Yona. Watu wa Ninawi walivyotubu, Mungu akagaili. Akasema nilipanga kuiangamiza, lakini kwa sababu wametubu na kugaili, na mimi ninagaili. Mungu anagaili, anagaili kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, kwa sababu dhambi zimezidi. Mungu anaweza akasema ninagaili kuwa niliwafanya. Sababu ya pili, kwa sababu watu wametubu. Kwa hiyo Mungu akiangalia toba ya watu, Mungu naye anagaili. Am I talking to somebody here? Kwa mara ya tano, mwambie jirani yako, nitaishi nyakati za uharibifu bila kuharibika. Sema kwa sauti kuu. Sema tena kwa sauti. And the Bible says, katika mstari wa 8, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana katika uharibifu wote na ukengeufu wote. Lakini Nuhu, natamani pale kwenye Nuhu liwe jina lako. Nataka nikwambie, neema inakusaidia kuishi maisha ya utakatifu wakati dunia yote imechafuka. Tito 2:11 inasema neema iokoayo wanadamu imefunuliwa, naye yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili tuishi katika kiasi katika ulimwengu huu wa sasa. Katika ulimwengu huu wa sasa neema ikifunuliwa tunaishi kwa utakatifu. Katika ulimwengu wa sasa neema ikifunuliwa tunaishi kwa usafi. Katika ulimwengu wa sasa neema ikifunuliwa ndani yetu tutaichukia dhambi. Katika ulimwengu wa sasa neema ikifunuliwa tutanyoka kama lula. Ndiyo tutasema ndiyo na sio tutasema sio. We'll never compromise. Warumi 8:19. Ngoja nikwambie mwanadamu, Mungu aliyekuumba katika 1:26 utawale, umiliki na kutiisha. Hata sasa hivi viumbe vinatazamia kwa shauku nyingi urudishe akili yako. Mwana mpotevu alisema nilivyo, alipoazimia moyoni mwake akasema watumishi wangapi wapo kwa baba yangu wanakula na kusaza, akasema nitarudi. Leo hebu rudisha ufahamu wako, rudi tena, rudi, rudi katika msingi wa wokovu. Kama msingi ukiharibika, mwenye yake atafanya nini? Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa nani? Kwa wana wa Mungu. Viumbe vyote, kuku zako wanategemea wewe ufunuliwe upate hii akili niliyokuambia. Ng'ombe zako, nguruwe zako, biashara yako, ile bidhaa, wateja wako wanategemea upate huu ufahamu ninaokupa hapa ili wawe salama. Ngoja nikwambie, watu walikuwa wanamtazamia mtu mmoja tu kufunuliwa, na huyo mtu alifunuliwa alikuwa ni Nuhu. Nuhu alifunuliwa ya kuwa kuna mabaya yanakuja, akapaza sauti akasema, jamani tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Nuhu akuficha ufunuo alioupata kwa Bwana chumbani kwake. Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Nuru haiwezi kuwekwa chini ya kiango, chini ya kitanda. Nuru inatakiwa ikae juu ya mlima ili kila uonaye apate kujua. Nuhu alipopewa zile habari alipaza sauti kuwaambia watu, jamani tengenezeni safina, tutengeneze safina, Bwana atakuja na gharika. Mwaka wa kwanza ukapita. Ujua haikuwa miaka 10, ilikuwa ni miaka mingi hadi safina, hadi gharika inakuja. Kama wewe sasa hivi unasema Yesu alisema anarudi, ngoja nitende dhambi kidogo nitatubu kesho. Yamkini gharika yako ni kesho, sio ile gharika ya pamoja.
So don't hide what God has given you. Biblia inasema niwaambialo katika siri lisemeni hadharani. Mungu akikupa ujumbe wa kuonya, onya. Akikupa ujumbe wa kukemea, kemea. Akikupa ujumbe wa kufariji, fariji. Usiangalie sura ya mtu wala rangi yake wala cheo chake wala stature yake. I will never hide anymore. What God revealed to me, I will restore unto you in the name of Jesus. Utii ndio chanzo cha mafanikio yote. Nuhu alivyotii alifanikiwa. Nuhu alivyotii alipata neema. Oh my God, my God. Ujue Nuhu alivyopata neema, unajua nini kilichotokea? Nuhu akapata neema ya kujenga. Kuna watu Mungu anataka awape neema ya kujenga leo leo, ila anataka mtii. Nuhu akusikia kelele za watu wanasema nini. Alichojua Mungu alisema na mimi, ninaanza kutafuta mti wa mvinje, ninatafuta msasa, ninatafuta lami, naanza kufanya, naanza kufanya, naanza kujenga, naanza kujenga. Sema, e Bwana, nichague mimi nikujengee ufalme wako. Nichague mimi nikujengee ufalme wako. Hebu simama kwa miguu yako. Na unaweza ukasema sasa pastor, Nuhu alijenga safina. Sisi tunawezaje kujenga safina? Nuhu alitumia miaka mingi kujenga. Sisi tunawezaje kujenga? Hata sisi tunaweza kujenga. Na moja kati ya njia ambayo sitaiacha ni maombi. Kwa maombi tunajenga. Unasema pastor naongea ulongo. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, Wakorinto 1:14 mstari wa 4. Wakorinto 1:14 mstari wa 4. Yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Takatifu ndiye msaidizi, eneza habari humu duniani. Yupo mfariji, yupo, yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Takatifu ndiye msaidizi, eneza habari humu duniani. Yupo mfali. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 4. Yeye anenaye kwa lugha huijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Tunaweza kuzijenga nafsi zetu na kulijenga kanisa kwa njia mbili. Namba moja, kuhutubu. Namba mbili, kunena kwa lugha. Mwenzetu Nuhu alikuwa na vifaa vya mvinje, sisi tuna vifaa ambavyo Mungu ametupa: maombi, kuhutubu, kunena kwa lugha. Kanisa la kizazi chetu limeacha vifaa, limeacha vifaa. Na unawezaje kujenga safina? Na ndio maana siku mbili umeokoka, siku mbili hujaokoka, siku mbili una raha, siku mbili hauna raha, siku tatu una furaha, siku tatu hauna furaha, kwa sababu kuna vifaa umevisahau. Yakobo 1:20. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana. Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana sisi hatuwezi kuomba, lakini yeye anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kanisa la Mungu, tunataka vifaa vya ujenzi, kuomba katika Roho Mtakatifu na kuhutubu. Kuhutubu ni nini? Ni kusema kile Bwana alichosema na wewe, utalijenga kanisa. Ukitaka kujenga nafsi yako, nena katika Roho Mtakatifu, nena kwa lugha. Am I talking to somebody? Yupo fariji, Yupo mfariji, Roho Takatifu ndiye msaidizi, eneza habari humu duniani. Yupo mfa. Sema Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa neno lako. Ulisema na Nuhu kama ulivyosema na sisi leo, na ulimpa Nuhu hekima ya kutambua vifaa ikiwemo mti wa mvinje na lami ili kujenga ile safina, ili wakati wa uharibifu yeye asipate uharibifu, wala nyumba yake, wala ndoa yake, wala kazi zake zisiharibike. Ulimpa vifaa, na mimi leo ninapokea vifaa vya kuomba katika Roho Mtakatifu pamoja na kuhutubu. Bwana Yesu, achilia neema juu yangu, achilia neema juu yangu leo, achilia ndimi juu yangu, achilia ndimi za moto ndani yangu, nipe vifaa vya kiroho, maana katika nyakati za uharibifu bila Roho Mtakatifu udhaifu wangu utaniangamiza, udhaifu wangu utanifukuzisha kazi, udhaifu wangu utavunja ndoa, udhaifu wangu utaharibu huduma, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, niko hapa, niko hapa, niko hapa, nikalie tena, ili nyakati za uharibifu nisiharibike, ili ndoa zikiharibika ya kwangu isiharibike, ili biashara za wengine zikiharibika ya kwangu isiharibike. Roho Mtakatifu, nikalie sasa kwa ndimi za moto, kwa ndimi za moto, kwa ndimi za moto, kama ile siku ya Pentekoste watu walijenga ujasiri baada ya Roho kuwakalia juu yao. Bwana Yesu, hata mimi natamani kujenga huduma yangu, natamani kujenga mahusiano yangu na wewe, lakini sina nguvu. Leo napokea nguvu zako, napokea uweza, napokea kinywa kipya, napokea lugha mpya, napokea, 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 napokea. Fungua kinywa chako, anza kuomba. Open up your mouth. Nataka kuona watu wanaotaka kujenga safina ya maisha yao, maana uharibifu uko njiani, maana uharibifu uko kwenye lango, maana uharibifu uko kwenye kazi zako, maana uharibifu uko kwenye ndoa yako, uharibifu uko kwenye biashara yako.
Tepashadapa. Oh, rabasekete. Sikapaya ma. Rikapaya. Imana setepa. Rikapapapapa.
Open up your mouth and pray.
Shekete poria. Ribabababababa.
Omba, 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 omba.
Rikopole setepaya.
Open up your mouth, open up your mouth, open up your mouth.
Rikapapapapaya. E rabasekete. Rikapapapapa. Rekapalizote kapa.
Pray, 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 pray.
Rikopole sipana. Riapalikotepaya.
Baba.
Rima perentaria maya. Rikopaliso pakada.
Open up your mouth.
Oh rapapapapa.
Usitazame mtu. Ni wakati wa wewe na Roho Mtakatifu.
Ripabababababa.
Na kama hujawahi kujazwa Roho wa Mungu, mwambie Roho Mtakatifu, leo nijaze, leo nijaze.
Rekapapapapapa. Sekete popo popo. Oh rapapapapa.
Leo ni siku yangu.
Oh, tujaze.
Kuna uharibifu duniani.
Utujaze Roho Mtakatifu hiyo paya ili tuweze kupokea hiyo neema ya kuishi.
Pasipo wewe udhaifu wangu utaniangamiza. Pasipo wewe dunia inavyoyumba na mimi nitayumba.
Araba seketepo.
Keda basiana malia rateke pelia kata rapapapasatakapa pe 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 pe.
Oh rabababababa. Rika papa papa papa. Reke popo popo popo. Rika papa papa papa.
Omba mwanamke, omba kijana.
Rebobo seketepa.
Ninaona uharibifu unakuja kwenye maisha ya mtu mmoja, lakini leo akiomba safina inainuka, safina inapakwa lami, safina inapakwa lami, ndoa yako inapakwa lami, gharika haitaizuia, gharika haitaivamia.
Rika papa papa. Rika parete paya. Imarete kapala. Ipalete papuya. Imapeleze kapaya. Rika papa papa. Lokopolia masata. Rakapalio kala. Masete pakapuya. Mabere kapuya pa.
Pe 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 pe.
Rima mama mama mama. Reka popo popo popo.
Omba, omba, omba. Sijasikia watu wanaoomba, sijasikia kelele za waombaji, sijasikia watu wanaomwambia Roho Mtakatifu.
Emaselete paya. Limo sakapuya. Ima mama mama mama. Irokalio sete. Rika papa papa papa.
Shekana Maria badabada rateke pelia kataya namba.
Reka papa papa papa. Rika papa papa. Oh, tujaze Bwana.
Pe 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 pe.
Utujaze Bwana. Rima selete pa.
Omba, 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 omba.
Rima mama mama mama. Reke popo popo.
Sera Maria badaba rateke pelia kata sala Maria manda rateke pe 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 shatakapa rekateke pelia pe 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 pe.
Rika papa papa papa. Rika papa papa papa. Rema sekete. Reba baba baba baba. Oh, tujaze roho yako. Utujaze roho yako. Rima sekete. Raba baba baba baba. Reka pole.
Utakavyoomba na mapepo yatakuachia, hofu itaondoka.
Oh raba baba baba. Reko popo popo.
Just pray, just pray, just pray, just pray.
Rika papa papa. Raba sekete.
Pray, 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 pray.
Reka papa papa. Rima mama mama. Riko pole seteke. Rika papa papa papa. Riko popo popo. Karaba baba baba.
Omba, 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 omba.
Imosete popo. Rika papa papa.
Rima mama mama rikopolesete rikapapapa rikosetepa ribababa rakapapapa rikopopopopo rima mama mama rakapapapa rekosetepa rikapapapa rabababa echete pokaraba rikapapapa rekete popopopopopo rabapapapapa rikotelepaya likapapapa ikaparaba sekete ribababa rakapapapa rikapapapapa rekoposete rabababa chandarapapapa rekosete poko rabababa rekopopopo rikapapapapa rapapapapa ichotelemaya ikapapapapa ekapaletetete rekapapapapa rakapapapapa rabababa rapapopo shetepapapapa rabababa irapapapapa rabababa rekopopopopo rabababa yamasetete rikapapapa oshatapapapa rabababa rikopapapapa ikaparesete arabababa chantarababa rakapapapapa rabababa rekete pokapaya rikoposekete ribabababa chentereba likapalesete rikapalesete likapapapapa arabababa shetepokoreba ribababa chantarababa rapapapa rikapapapapa elekasetepa rababababa chandarabakuya rikoposetela rikopolesete likapapapapa rakapapapapa reketelepaya rikapapapapaya rekoletelelaya rikapabababa inomaratiokaya lemapelesete rikabababa rabasekete rikosantalia italabababa rakapalaseteka lamapalete shokote rabababa rabababa sheketepaya rapapapapa rimosekete ramamamamama rabababa riko paliseka liamarate shokolebaya likapapapapa rekolesete limamama sekete marabababa shekaporaba imamamamama
Satakapalia. Shekatakapa. Omba, omba, omba. Kanisa la Agano Jipya ni kanisa la maombi katika Roho Mtakatifu. Sio tu kuomba, lakini kuomba katika Roho Mtakatifu. Omba katika Roho, omba katika Roho. Pe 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 pe. Satakapa. Omba mwanamke, omba, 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 omba. Ripapapa satakapalia. Beria masiatakapa. Mwambie Roho Mtakatifu nijaze ili niombe. Na mimi natamani kuwa muombaji. Hadabadia basatakapalia. Tunaendelea tulipoishia wiki jana. Omba, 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 omba. Ratekepelia, ratakapa, rakatakape, hesatakapa, ratekepe. Pe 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 pe. Esanama. Ratekepelia maya. Roho Mtakatifu, achilia uvuvio wako. Jaza mtu mmoja mahali hapa mwenye kiu na wewe. Leo tukiwa tunaazimisha siku ya Pentekoste, siku ya 50 baada ya Pasaka, furika ndani yetu, furika ili tujenge hekalu, tujenge hekalu ambalo ni miili yetu kwa maombi katika Roho Mtakatifu na kwa kuutubu. Rimashatakapa rekatakape. Omba, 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 omba. Sataya maya rekatekepelia kataya. Hautajiokoa na gharika kwa kuimba kwaya. Hautajiokoa na gharika kwa kuimba praise. Hautajiokoa na uharibifu wa dunia hii kwa sababu tu ni mtoaji. Utajiokoa kwa sababu umejengwa. Utajiokoa kwa sababu umejengwa ndani yako. Open up your mouth and pray. Yes, satakapa. Omba mwanamke. Oh! Eramasiadabadaba. Shekana mama mama mande. Takapalia. Bwana akasema nataka nibadilishe usemi wa watu wangu. Nataka nibadilishe ili wajenge maisha yao. Pokea vifaa vya ujenzi wa safina. Pokea neema. Ratekepelia kataya. Omba, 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 omba. Pe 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 pe. Sana mama mama. Rekatakapalia. Unavyoomba ndivyo magonjwa yanaondoka ndani yako. Ela basiana manaba.
rabababa irokapayetete rabababa te lakapalesetete rabababa reketelebaya ribabababa rakapasetepa rikopolesete libababababa rabababababa
Satakapalia. Ena na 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 na. Kama. Omba, omba, omba. Salabababalia. Elia masataka. Pe pe pe. Repa papa satakapa. Sijui kama unamtamani Bwana na nguvu zake asubuhi ya leo.
arababababa shantarabakuya rabababa rabababa sheketepaya rikosete lekapapapaya maletepa rababababa sheketepe rikapapaya rabababa shetepapa rikote lemasete lima mama mama oh oh oh
Kama ayala anavyotamani mito ya maji, anavyotamani kunywa maji, hebu ona nafsi yako inatamani hayo maji. Ratekemaya daba hesi anamali abasatakapa rekatekepelia. Omba mwanamke, omba, omba, omba. Unavyoomba unapokea nguvu, unapokea nguvu, unapokea upako, unapokea maji ya uzima. Unarejesha, pokea urejesho, pokea urejesho, furaha ya wokovu tena.
rababababa rababababa shetere baba baba rekapoli masaya sheketelia mapeleda mapeledaya okarabasekete rama mama mama erapole kapaya shana makulia kalama sekete rabababababa orakatili shikapalia osata lima mama shakataria rakapa rakapaya rapapapapa rapapapapa ekaletepo mapeletai mapeleto mapeletaya lima setele la mama mama lekotele mahaya lekopalete rika papa papa rika mama mama rekosete paya rika papa papa rima sekete rima mama mama shandarabakuya zinabaya
Pokea mwanamke, umevurugwa kwenye ndoa, umevurugwa kwenye uchumi, familia imekuvuruga, mume mke amekuvuruga. Unachohitaji ni maji ya uzima ndani yako. Unachohitaji ni maji ya uzima. Open up your mouth, open up your mouth. Pray, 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 pray. Kwa nini unavurugwa kwenye kila eneo? Kwa sababu maji ya uzima ni machache. Omba leo, omba leo, omba leo. Biblia inasema kanisa lilivyoomba, mahali pale palitikiswa na nguvu za Mungu na wote wakajazwa. Wote leo kila mmoja atajazwa. Utajazwa, utajazwa. Open up your mouth. Open up your mouth. Kwako Bwana naona kisima pepe cha uzima mwangu
Arabasekete paya rima mama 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 rikole masika riko papaya rima seteka rama mama mama shetele maya likotelia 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 likopa likoteleta likapaletele la poledoria la poledaya masetelia maseteledo mapeledaya masakatuya mapeledo mama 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 rapasekete Manazedele mandarubakaya imana sete ramamamamama rekole masia ekapraika loralita shandarabakuria shenderebo shenderebo minebaya rebalika rebalekota lebabababa
moyoni Bwana bubujika daima mwangu moyoni Bwana bubujika daima. Shata kapaliama. Bwana abubujike tena leo. Mbona umekauka? Mbona huoni furaha ya wokovu? Mbona huwezi kufunga tena? Mbona huwezi kuomba tena? Mbona huwezi kuutiisha mwili wako tena? Mbona dhambi zimekutawala tena? Leo pokea
yaporia